Mheshimiwa Moses Kuria. Will help me keep it short.
Yes. Asante sana Mheshimiwa rafiki yangu John Sakwa Bunyasi, the incoming president wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Papa wa Roma Moses Wetangula na viongozi wote, hamjambo? Mlembe, mlembe boss. Ningeendelea zaidi lakini makamu wa rais hataelewa. So wacha niongee na ile lugha kila mtu ambaye ataelewa. Nimefurahi sana kurudi hapa Busia. Mimi si mgeni hapa Busia. Mnakumbuka mwaka wa 2017 nilikuwa naongoza timu ya kutafuta kura hapa ya Mheshimiwa Rais, tukiongozwa na mimi na Mheshimiwa Ababu Namwamba, na tukazunguka hii dunia yote hapa, na pia Mheshimiwa yenu Mary Emaase tulikuwa na yeye bunge katika kamati ya budget, na katika hii bunge tuko nayo sasa tukaserve na Mheshimiwa Sakwa Bunyasi ambao tumefanya kazi mingi sana mambo ya budget ya taifa hili. Ningetaka kuzungumza mambo machache. Kwanza, nikisikiliza ile mambo nimesikia hapa leo, kama ningekuwa na uwezo naweza kurudi Nairobi nifukuze kila mtu ambaye ako kwa maofisi. Manake mimi nimeshangaa mara tunauliza Weta pale, kumbe sisi wananchi, kumbe tunaelewa mashida zetu na pia tunaelewa jawabu ya shida yetu. Sasa hii maofisi yote tuna shida huko, and the solutions are very simple. Kama ni hiyo mambo tumesikia mambo ya jinali huko huko upande wa Teso, kama ni upande wa wavuvi, simple problems which can be solved by simple solutions. Makamu wa Rais, mimi ningetaka kwanza kukushukuru. Sikuwa na imagine siku moja ati wananchi watakuwa wakutuambia vile tutafanya. Sisi ndio tumekuwa tukiambia wananchi, na kama ingewezekana tufanye hii kikao ikuwe mandatory, makamu wa rais, rais akuje na Tinga na kila mtu wakuje waone ya kwamba hata hao wananchi wanafikiria na wako na jawabu ya mashida zenu. Unajua, juzi tulikuwa na maneno ya BBI, na katika hiyo maneno ya BBI tulikuwa tuna kitu ilikuwa inaitwa National Economic and Social Council. Sasa National Economic and Social Council si ndio hii tumefanya hapa hivi bila mambo ya katiba, bila kupoteza pesa mingi sana. Unajua, wakati Mary Emaase tulikuwa na yeye katika kamati ya budget, mimi na yeye tulisukuma university hii hapa yenu ya Alupe, eh? Na kuna swali nimeuliza Emaase hapa, kama